Assalamu alaikum. Okay, so katika siku ya leo nitawafundisha au tutaangalia maneno mbalimbali ambayo yanatumika na Waislamu au yanatumika na watu ambao wana imani ya Uislamu mtaani. Utayasikia maneno haya mara kwa mara. Kwa hiyo kama wewe si Muislamu, basi itakuwa ni vyema kama ukijifunza. Unaweza kumsikia Muislamu anatamka moja kati ya maneno yafuatayo. Sasa ukijua maana yake itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tunaishi watu wa jamii mbalimbali. Kuna ambao sio Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wabudha, kuna Wayahudi na wengine. Sasa haya ni baadhi ya maneno ambayo yanatumika sana na Waislamu. Sasa nimeona bora niwaelekeze au niyazungumze, ingawa yako mengi, lakini nimejaribu kuyakusanya yale ambayo naona yanatumika most frequently, ambayo yanatumika mara kwa mara. Kwa hiyo kama ukijua maana yake itakuwa ni vizuri zaidi. Hatuna haja kujengana chuki kwa sababu tu yani ukiangalia vizuri haya maneno utaona uzuri wa maneno ambayo yanatumika. Ingawa kuna watu wengine ambao wanakuwa kama vile wanachukia wakisikia, kwa mfano mtu anasema salamu alaikum, unaona mtu mwingine anaweza asitikie, lakini ukijua maana yake naamini utakuwa umejifunza kitu fulani. Kwa hiyo neno la kwanza kabisa ambalo ni very common ni assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ukikutana na Muislamu au Muislamu akikutana na Muislamu mwingine, mara nyingi huwa anasema assalamu alaikum. Assalamu alaikum maana yake nini? Maana yake ni amani iwe juu yako. Au kwa Kiingereza tunasema ni peace be unto you. Yaani kwa maana kwamba unakuwa unamwombea dua Muislamu mwenzio, unamwambia bana amani iwe juu yako. Kwa hiyo unakutana na Muislamu pale au kwa maana yake hata kama Muislamu akimwambia Mkristo, yani si kitu ambacho Mkristo anatakiwa achukie, badala yake anatakiwa afurahi. Umeona, kwa sababu ametakiwa amani. Yani maana yake nimekuja nakutakia amani. Kwa hiyo peace be unto you my friend, amani iwe juu yako. Na jibu zuri ni kwamba na wewe utamtakia amani, kwa hiyo utasema wa alaikumus salam. Kwa hiyo mtu akisema assalamu alaikum, jibu ni jepesi tu, wa alaikumus salam. Na kama unasoma Bible au kama unasoma Biblia, utaona kuna baadhi ya aya katika aya ambazo, yani zipo aya ambazo Yesu Kristo alikuwa akisema kwamba amani iwe juu yenu. Yani neno ambalo linatumika mara kwa mara. Kama unasoma Bible, kama ni Mkristo na unasoma Bible, basi hilo neno halitokuwa geni kwako. Kwa maana kwamba amani iwe kwako. Na unaweza ukarefusha ikawa ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inaweza kutamkwa kwa namna hiyo, kwa maana kwamba amani iwe kwako na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake zote ziwe kwako. Kwa hiyo na utamjibu utamwambia wa alaikumus salam. Kwa hiyo hilo ni neno la kwanza ambalo tumelimaliza. Neno la pili utasikia mara nyingi wanasema masha Allah. Oh, masha Allah, masha Allah. Masha Allah maana yake ni nini? Masha Allah inakuwa ni neno ambalo linatumika kuonyesha ile appreciation, yani unakuwa umependa kitu fulani. Kwa mfano umeona kitu kizuri, Umeona kitu kizuri, basi utasikia Waislamu wanasema ah, masha Allah. Masha Allah, kitu hiki ni kizuri sana. Kwa mfano masha Allah, hali ya hewa leo ni nzuri sana. Masha Allah, masha Allah. Kwa hiyo ni neno ambalo linatumika kuonyesha kwamba umependezwa na kitu fulani. Kwa hiyo tunatumia mashallah. Neno la tatu ni insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Kwa hiyo insha Allah maana yake ni Mwenyezi Mungu akipenda, kwa Kiswahili fasaha. Kwa hiyo tunasema Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa mfano unaweza kusema okay, basi nitakuja kesho insha Allah. Au ya nitakuja baadaye insha Allah. Yani nitakuja baadaye Mwenyezi Mungu akipenda. If God will. If God will, kwamba nitakuja kesho kama Mwenyezi Mungu akitaka, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hiyo ni neno la Kiarabu, lakini maana ya neno ni ile ile. Maana yake ni neno ambalo linaweza likatumika na hata ambaye si Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwenye uhakika kwamba atafanya kitu fulani baadaye isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka. Unaona? Na katika Qur'ani hii ninachokisema ni kitu ambacho kipo kabisa kwenye aya. Kuna aya ambayo inasema kwamba wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, wala usiseme kwamba utafanya kitu kesho isipokuwa umtangulize Mwenyezi Mungu, useme kwamba insha Allah, yani Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hiyo tunatumia sana hii neno insha Allah kwa sababu ni neno lepesi kulitamka. Alafu kuna neno lingine ambalo linatumika sana mara nyingi zikitokea taarifa za msiba. Kwa mfano ukisikia mtu amefariki, kama huko kwenye magrupu ya WhatsApp, alafu kuna mtu ikatokea amefiwa labda na mjomba wake au amefiwa na mama yake au na mtu wake yote wa karibu au rafiki yake, Mara nyingi Waislamu wataandika inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na nakumbuka hata katika Radio Tanzania, sijajua kama inaendelea ile program hadi leo, ilikuwa baada ya kuna kipindi kile cha kutaja watu ambao wamefiwa na watu mbalimbali ambao wamekuwa wamefiwa. Sasa baada ya kipindi kuisha, kuna mzungumzaji anakuwa anasema pale, anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ewe Mola wasamehe maiti yetu na uwarehemu wote kwa ujumla, amin amin, na vitu kama hivyo. Sasa hili neno maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba inna lillahi, sisi wote tunatoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna lillahi, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Yani sisi viumbe, sisi wanadamu ni wa Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu ndo alotuumba. Wa inna ilaihi raji'un, na kwake yeye ndiyo marejeo yetu. Kwa hiyo umetoka msiba, ndugu yangu amefariki au rafiki yangu amefariki, basi nasema au tunashauriwa tuseme kwamba sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea siku moja. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kimenihuzunisha, lakini hakuna cha kufanya kwa sababu sisi wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na kila mtu ana siku yake, na sisi tutakuja siku moja tutaelekea kule ambako mwenzetu ametangulia. Kwa hiyo ni neno ambalo linatumika mara kwa mara na Waislamu. Kwa hiyo kama ukiona watu wameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, usishangae, maana yake ni kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na inatumika vile vile kuashiria kwamba umepatwa na huzuni, lakini haujamlalamikia Mwenyezi Mungu kwamba kwa nini kamuondoa mtu fulani, kwa sababu hiyo ni dhambi vile vile. Yani katika dini ya Uislamu kulalamika kwamba Mwenyezi Mungu kwa nini umemchukua mjomba wangu, yani kulalamika kwa namna hiyo ni kitu ambacho tunasema si kizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo aliyotuumba na yeye ndo anajua na yeye ndo alitupangia sisi kwamba lini tutaondoka katika ulimwengu huu. Kuna wengine ambao wanakuwa wanaandika rest in peace na vitu kama hivyo. Ukiona labda niandike tu hapa, ukiona ameandika RIP maana yake ni rest in peace, maana yake pumzika kwa amani. Ni miongoni mwa maneno ambayo watu wa kawaida wanaandika, lakini katika jamii ya Kiislamu mara nyingi utaona wanaandika inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo usishangae ukiona kitu kama hiko. Lakini pia kuna neno ambalo tunaita ma'as salam. Okay, ma'as salam. Ma'as salam mara nyingi inatumika kwenye kuagana. Kuagana. Kwa hiyo kwa mfano una chati na mtu, unaweza kuona watu wanachati labda kwenye group la Facebook, I mean la WhatsApp au Facebook au kwingine. Alafu baadaye mtu akasema ma'as salam. Ma'as salam mara nyingi inatumika kama kuagana. Okay. Amani. Yani kwa maana nyingine, kwa maana ma'as salam ni amani. Unaona, pamoja uwe na amani kwa maana nyingine. Kwa hiyo ile ya kwanza ilikuwa ni assalamu alaikum, amani iwe juu yako, lakini unapokuwa unaagana basi unasema ma'as salam. Na ukisema ma'as salam, yule mtu wa pili, yani mtu ambaye unakuwa unamwambia anaweza akakujibu akasema fi amanillah. Fi amanillah. Umeona? Yani ubaki katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, naweza nikasema. Yani ni namna fulani ya kuagana. Ni sawa sana kusema kwa heri, mwingine anasema kwa heri, unaona? Lakini hii inakuwa ni mmeagana, lakini at the same time unakuwa umemwombea dua, kwa maana ubaki katika amani. Umeona? Ubaki katika amani. Lakini neno lingine ambalo ni most frequently used ni Eid Mubarak. Mara nyingi inakuwa kipindi cha Eid, kipindi cha sikukuu. Eid ni sikukuu, yani kuna sikukuu ambayo kuna Eid za aina mbili katika Uislamu. Kuna Eid al-Fitri, ni ile Eid ambayo inakuwa, kuna Eid za aina mbili, labda niziandike hapa. Kuna Eid al-Fitri, umeona? Alafu kuna Eid al-Adha. Eid al-Adha. Eid al-Fitri inakuwa ni ile Eid ambayo Waislamu wanasherehekea baada ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo unakuta Waislamu wanafunga siku 30 au 29 wakati mwingine, alafu wanakuwa wanafanya sikukuu ya Eid, wanaita sikukuu ya Eid ile inaitwa Eid al-Fitri. Umeona? Kwa hiyo kama unakutana na Muislamu siku ile unamwambia Eid Mubarak, Eid Mubarak, unaona, naye anaweza akakujibu akasema min al-faizin, au mwingine anasema taqabbal Allahu minna wa minkum, yani Mwenyezi Mungu atukubalie mimi na wewe, umeona? Au mwingine anasema minal faizin. Kwa hiyo kuna maneno mengi ambayo mtu anaweza akatumia kujibu, lakini siku ya Eid mara nyingi Waislamu huwa wanaambiana, wanasema Eid Mubarak. Unaona, Eid Mubarak. Kwa hiyo usikushangaze ukisikia Eid Mubarak, maana yake ni kama anampongeza kwamba hongera ya siku ya Eid na vitu kama hivyo. Umeona? Lakini maana halisi kama Eid Mubarak maana yake iwe ni sikukuu yenye baraka. Umeona, Eid Mubarak maana yake ni sikukuu yenye baraka. Kwa hiyo ile ilikuwa ni Eid al-Fitri, ile Eid ambayo inakuwa baada ya kufunga. Lakini pia kuna Eid ambayo inaitwa Eid al-Adha. Eid al-Adha maana yake ni Eid ya kuchinja.
Inaitwa Idi ya kuchinja kwa nini? Kwa sababu Waislamu huwa wanachinja wanyama mbalimbali, wanachinja ng'ombe, wanyama wale mara nyingi inakuwa ni wanyama wenye miguu minne. Kwa hiyo inaitwa ni Idi ya kuchinja kwa sababu tukio miongoni mwa matukio makubwa ambayo yanafanyika katika ile siku ni kuchinja wanyama mbalimbali. Na kuna historia ambayo ipo kwenye vitabu vya dini mbalimbali, kwenye Injili, kwenye Qur'ani, tukio ambalo linatokana na Nabii Ibrahim, Mtume Abraham au Ibrahim ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ambapo alikuwa anataka amchinje mwanawe Ismail, Ishmael. Nabii Ibrahim aliota ndoto kwamba anamchinja mwanawe, basi alipoamka akamsimulia, akamwambia bwana, mimi ni mtume, yani obvious anajua kwamba ni mtume, nimeota kwamba nakuchinja, basi inni raaitu anni adhbahuka fanzur madha tara. Unaona, Nabii Ibrahim aliota kwamba anamchinja mwanawe, akamuuliza basi niambie tufanye nini, unaonaje kuhusu hili? Mtoto akamwambia if'al ma tu'mar. Umeona, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Na hii ilikuwa ni katika sifa za mitume. Alimwambia basi fanya kile ambacho umeamrishwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni mtume na unachoambiwa na Mwenyezi Mungu, unachoonyeshwa kwenye ndoto, basi na mara nyingi inakuwa ni amri. Kwa hiyo fanya kile ambacho umeambiwa, basi utanikuta insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda. Hapo naona kuna neno lingine limejitokeza kwenye ile aya. Anasema satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta Mwenyezi Mungu akipenda pamoja na mwenye kusubiri. Insha Allah. Limetumika tena neno insha Allah. Kwa hiyo ni neno ambalo linatumika mara kwa mara. Sasa hatuna haja kuelezea hiyo Idi inakuwa vipi na vitu kama hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho kinafahamika. Kwa hiyo kuna Idi mbili, lakini Idi zote tunakuwa tunaambiana Idi Mubarak, Idi Mubarak. Kwa hiyo ni neno ambalo ni common. Lakini vile vile kuna siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kwa Waislamu ni sikukuu ndogo. Na ndio maana unakuta kwa Waislamu katika ile siku kama wako shuleni wanatakiwa kwanza muda wa swala warudi nyumbani waende wakaswali, kwa sababu ni siku special kwa Waislamu. Unaona? Na huwa wanatakiana wenyewe kwa wenyewe, wanaambiana Ijumaa Mubarak, yani Ijumaa njema kwa Kiswahili, au wengine wanasema Ijumaa Karim. Ingawa kutumia hili neno kuna baadhi ya mashekhe wanasema si neno zuri kulitumia, si mahala pake, ni vyema kusema Ijumaa Mubarak au Ijumaa Makbul. Ijumaa Makbul, yani Mwenyezi Mungu akubali Ijumaa hiyo swala yako Ijumaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni maneno ambayo unaweza kuyaona, wengine wanasema Ijumaa Karim, Ijumaa Mubarak. Kwa hiyo ni maneno ambayo unaweza kuonana nayo mara nyingi, inakuwa wanatakiana furaha, wanatakiana baraka katika ile siku ya Ijumaa. Kama unavyojua kwa Waislamu siku ya Ijumaa ni siku special. Kwa nini? Kwa sababu according to Uislamu Ijumaa ni siku kuu ndogo, naweza nikasema. Unaona? Alafu kuna maneno mengine ambayo haya maneno yote unaweza kuyakuta kwenye, kama huko kwenye magrupu haya watu wanaofanya group chatting, unaweza kuona Waislamu wanaandika maneno kama haya. Ndio maana nimejaribu kuyakusanya ili yasikuchanganye, usije ukaona kama vile wanaleta udini na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo kwa Uislamu ni vitu vya kawaida, kwa sababu ndivyo ambavyo tumezoeshwa, ndivyo ambavyo tumekuwa katika mazingira hayo. Unaona? Ni maneno ambayo tumeshazoea, na si Waislamu tu, wale watu Waswahili ambao wana asili ya pwani, wameishi mikoa ya pwani kama vile Tanga, Lindi, Mtwara, Zanzibar. Unaona? Hawa watu mara nyingi wanazungumza Kiswahili ambacho kina uhusiano mkubwa sana na Kiarabu. Kwa hiyo, na kama unavyojua Kiswahili kimebeba maneno mengi sana kutoka kwenye Kiarabu, kwa hiyo kuna ile kama kurithi maneno. Kwa hiyo ni maneno ambayo yamezoeleka na yanatumika mara kwa mara. Kwa hiyo kwa mfano kuna hili linaitwa jazakallahu khair. Ya jazakallahu khair, jazakallahu khair. Utasikia Muislamu anasema kitu kama hiko. Maana yake nini? Maana yake Mwenyezi Mungu akulipe khair. Na hili linatumika kwa mfano umenipa kitu, umekuja umenipa labda umenizawadia kalamu, umenipa zawadi fulani, basi nasema jazakallahu khair. Da, Mwenyezi Mungu akulipe khair. Yani nimefurahi kwa zawadi ulionipa na kuombea dua Mwenyezi Mungu akupe zaidi ya ambacho umenipa. Mwenyezi Mungu akulipe vizuri zaidi. Kwa hiyo jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu akulipe khair, au jazakallahu khairan. Maneno yako mengi, lakini hii ni kwa kifupi. Kuna maneno mengine ambayo haya ni ya kawaida, mara nyingi inakuwa ni baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, lakini nimeona tu bora niandike in case utakuwa unataka kujua maana yake. Kwa hiyo kuna neno la kwanza tunaita Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar maana yake ni Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na linatumika mara kwa mara hasa wakati wa Waislamu wanaswali, kwa mfano wakiwa wanafunga swala au wanarukuu au wanasujudu, Basi utasikia inatamkwa ile Allahu Akbar, kwa maana Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Alafu kuna subhanallah. Subhanallah ni neno ambalo linatumika na Waislamu hasa akiwa amepata mshtuko. Unaona? Inawezekana ikawa amepata mshtuko, yani amestuka, au yani subhanallah maana yake ametukuka Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu mkubwa, yani Mwenyezi Mungu ametukuka, yani kama unamsifu Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile kuna wakati mtu akipata mshtuko wa ghafla, kwa mfano mtu yuko kwenye gari alafu ghafla ikatokea kama inataka kutokea ajali, utaona baadhi ya Waislamu wanasema subhanallah, subhanallah, yani anamtukuza Mwenyezi Mungu lakini yuko kwenye hali ya mshtuko. Unaona? Kwa hiyo subhanallah inaweza kutumika katika mazingira hayo. Yani kuna waislamu ambao wanaitumia katika mazingira hayo. Kwa hiyo unaweza kuwa umekaa kwenye gari, umekaa na Muislamu, gari labda ikatikiswa kidogo, labda ilikuwa inataka kupata ajali, ukaona waislamu wanasema basi subhanallah, subhanallah. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Lakini vile vile kwa mfano umeenda kwenye national park ambapo kuna wanyama mbalimbali, yani umeona vitu ambavyo nafsi inapenda, umeona, yani umefurahi kwenye moyo wako, subhanallah. Yani pale sasa unamtukuza Mwenyezi Mungu, sana bana, Mwenyezi Mungu anaumba bwana, Mwenyezi Mungu kaumba, Mwenyezi Mungu mkubwa. Yani umekubali katika moyo wako kwamba unakubali na kwamba Mwenyezi Mungu kweli ni mkubwa. Sasa mara nyingi Waislamu wanatumia ile neno subhanallah, subhanallah, Allahu akbar. Mara nyingi inatumika ni mchanganyiko, mwingine anaweza kusema Allahu akbar, subhanallah. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanatumika mara kwa mara. Neno lingine ni astaghfirullah. Astaghfirullah maana yake namuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mtu amekosa, amefanya kosa, basi unaweza kusikia Muislamu anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yani naomba msamaha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi Mungu nisamehe. Kwa hiyo hii ilikuwa ni listi ya maneno machache ambayo yanatumika mara kwa mara na Waislamu, na inawezekana kuna maneno mengi, na kama utakuwa na neno ambalo unataka ulifahamu, basi unaweza kaandika kwenye comment au unaweza kunitumia message kupitia ukurasa wetu ambao unaitwa Jifunze Uislamu. Na kwa hiyo nafikiri inatosha kwa leo, niishie hapo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.